Klabu ya Yanga imebadilisha uamuzi wake wa kuendelea na kocha Cedric Kaze ambaye alitarajiwa kuwasili nchini kuungana na miamba hiyo ya soka kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaze ambaye awali ilisemekana amemalizana na Yanga na amekuwa akiripotiwa kuja nchini kuandaa kikosi cha Yanga kwa ajili ya wiki ya mwananchi ambayo itafikia kilele Agasti 30, 2020 ambapo watacheza na klabu ya Aigle Noir ya Burundi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo imesema Kaze ameomba udhuru wa kuchelewa kuja kutokana na matatizo ya kifamilia. Kocha Cedric Kaze ametuma ujumbe akiomba wiki 3 zaidi kutokana na matatizo hayo ya kifamilia, hivyo uongozi umeona ni vyema utafute kocha mwingine kutoka kwenye listi ambayo mwanzoni iliipokea CV za makocha takriban 63 na zaidi, wakitafuta kocha gani ambaye ataungana na kikosi hicho kukinoa kuanza msimu mpya wa 2020-2021. Hivyo baada ya kocha Cedric Kaze kuomba udhuri wa wiki 3, kama tunavyofahamu ya kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kuanza hivi karibuni tu Septemba 6. Lakini hapa tunaye afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Hassan Bumbuli. Yeye ametuambia baada ya kocha Cedric Kaze kuomba udhuru wa wiki 3, je, ni kocha gani mwingine wanayemfikiria ambaye anaweza kukinoa kikosi hicho cha watoto wa Jangwani?
Programu inaendelea vizuri na leo kwa kweli walimu walikuwa na kazi kubwa pale uwanjani, kwa sababu tulikuwa tuna mechi mazoezi pale na African Sports. Vijana wamecheza, kwa hiyo tumepanga vikosi viwili kuangalia namna gani sasa timu ina combination zinakuwa pale, na tumepata ushindi wa goli moja, magoli 2-1. Ni mchezo mzuri ulikuwa, wachezaji wote ambao wanatakiwa kuwepo kambini wamekwisha wasili kambini na wameanza mazoezi kwa uzuri kabisa, tayari kwa ajili ya display ya tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia tayari kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inakwenda kuanza tarehe 6 mwezi unaokuja.
Vipi kuhusiana na mwalimu? Kumekuwa na taarifa kwamba mwalimu kama ameahirisha mpango wa kuja Tanzania kuja kuifundisha Yanga Afrika, na hili kidogo limezua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Kama ambavyo umeiona kwenye mtandao weka. Kwa hiyo katibu mkuu atakuwa na maelezo zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna kikao kinaendelea. Ningependa nisiwe mzungumzaji zaidi kwa sasa hivi, tusubiri taarifa itakayotolewa na katibu mkuu tujue nini kinaendelea.
Na kikao hiki chenyewe inamaanisha kinaendelea baina ya uongozi na kocha, ama ni cha uongozi wa kuangalia pengine ni mwalimu gani anaweza akachukua nafasi yake?
Yote haya atakuja kuyafafanua baada ya kikao, lakini ni kikao cha kamati ya utendaji ya Yanga na mazingira ambayo yamejitokeza.
Timu ambayo mtacheza nayo katika kilele cha wiki ya wananchi upoje?
Kwanza kabla ya ujio wa timu hiyo, Bwana Mkule, ni waambie wanayanga kupitia Wasafi FM, kupitia Sports Court kwamba kesho tunakutana tena kama ilivyo kawaida yetu uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kumpokea mmoja wa wachezaji wetu mahiri ambaye anakuja kujiunga nasi kwa msimu mpya. Kwa hiyo tutaeleza vizuri zaidi baadaye na taratibu tutaelezana ni saa ngapi na wapi, lakini ni kesho tarehe 27 Yakubu anatua hapa na pengine kunaweza kuwa kuna surprise nyingine pale pale airport. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kama kawaida tutakutana pale. Kuhusu timu hii itaingia siku ya Ijumaa, na wakishaingia Ijumaa hiyo watakwenda kupumzika hotelini na watapata muda wa kufanya mazoezi jioni, kwa sababu wataingia mida ya mchana. Na Jumamosi tutakuwa na pre-match meeting ya pamoja ambapo makocha wote watazungumza na tutakwenda kufanya mazoezi kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili wao wauzoee na sisi pia wachezaji wetu wapya wengine ambao hawajawahi kuutumia na kuona uwanja ule. Alafu Jumapili ndio mtanange wenyewe, Bwana Mkule.
Sawa sawa bwana, alikuwa ni Hassan Bumbuli akizungumza hiyo jana katika mahakama ya michezo kuzungumzia sakata zima la Kaze, kwa nini bado hajatua na tamko ambalo pengine linatarajiwa kutoka kwa Young Africans wenyewe kuhusiana na nani anakuja kuifundisha Yanga kwa muda ama hata kocha wa kudumu kabisa.
Ya michezo.
Lakini Yakubu anatua leo 27 leo.
Yakubu anatua leo.
Hivi ni Yakubu Yakuba?
Sasa sisi tunaita Yakubu, naona ni Yakuba.
Yakuba.
Ni Yakuba. Okay, anatua leo na wananchi kama kawaida yao. Kama kawaida yao wamehimizwa kwenda katika mapokezi kumpokea.
Ndio. Terminal 3 pale.
Sasa sisi kazi yetu ni kuangalia ni mchezaji gani ambaye atakusanya kijiji.
Du.
Ambaye ataondoka na nyomi la kufa mtu.
Ila mpaka sasa hivi Kalinyo zametisha.
Carlinhos ya anashikilia rekodi.
Anashikilia kwa sababu walikuja wawili kutoka Kongo.
Yes.
Walikuwa wawili ujue. Lakini bado hawajamfikia Carlinhos.
Carlinhos.